Hey, mambo vipi? Karibu sana. Katika video hii nitakwenda kufahamisha jinsi gani ya kuweza kutumia emoji katika kompyuta. Kama ambavyo unatumia emoji mbalimbali ukiwa na simu yako, basi hata kwenye kompyuta unaweza ukapata emoji zile ambazo unazitumia kwenye simu na kuweza kuzitumia katika maandishi yako. So kuna watu wengi ambao wanahitaji kutumia emoji lakini hawajui wanazipatia wapi wakiwa katika kompyuta zao. Kwa hiyo jinsi ya kuweza kupata emoji katika kompyuta ni kuweza kukliki tu keyboard shortcut katika keyboard yako, basi itaweza kuja sehemu ambayo itakupatia emoji. Keyboard shortcut yenyewe ni kuclick window, hii key ya window na V. Utakapo click hivyo tu moja kwa moja utaletewa box kama hii. Hii inakupatia vitu vingi tu. Miongoni mwa vitu hivyo ni hizo emoji, lakini pia clipboard, zile text ama content ambazo utazicopy katika clipboard utaziona pia hapa. So ili kuweza kupata emoji utaklik hapa na zitafunguka emoji mbalimbali. Una uwezo wa kusearch emoji kwa kupitia jina. Let's say emoji ya smile, utaandika hapa smile. Zitakuja emoji ambazo zinahusiana na smile kama hivi ambavyo unaona, then utachagua ile ambayo unahitaji. Kwa mfano mimi nitachagua hii hapa na hii, na kama unavyoona tayari unaziona emoji katika document yangu nimeweza kuzitumia. Simple kama hivyo, lakini pia huko juu una uwezo wa kuchagua unahitaji emoji aina gani, kama hii ya smile faces and animals. Kuna hizi people, utaletewa emoji ambazo zina represent watu, lakini pia kuna hapa celebration and objects, utaletewa emoji ambazo zinahusiana na issue za furaha furaha na zawadi nini na vitu kama hivyo. So utaangalia mwenyewe emoji ambayo unahitaji kuweza kuitumia na kuweza kuitumia katika maandishi yako ukiwa katika kompyuta. Ni very simple, zingatia tu keyboard shortcut ambayo una click key ya window katika keyboard yako bila kuachia, una click V. Okay? So utakapo click itakuja box kama hii, na hapa ndipo ambapo utakutana na hizo emoji mbalimbali. Sina la ziada katika video hii ya leo, nadhani umeweza kujifunza kitu kipya. Mimi na wewe tukutane wakati mwingine katika video nyingine. Like video hii, subscribe channel yetu ya YouTube na tukutane wakati mwingine.